Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro ameendelea kulaani vitendo vya mauaji vinavyofanywa na baadhi ya watu kwenye jamii na kamwe vitendo hivyo havitaweza kuvumiliwa na kwamba Jeshi la Polisi litaendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanaobainika kujihusisha na vitendo hivyo ikiwemo kuwafikisha mahakamani. IGP Sirro amesema hayo akiwa mkoani Iringa, ambapo kabla ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa jeshi hilo alikagua gwaride maalum aliloandaliwa kwa ajili yake na pia kukagua mazoezi ya mbinu za medani.
Kwa hiyo tuna matukio haya ya mauaji ya hovyo hovyo, matukio ambayo mtoto wa miezi miwili anabakwa na kufa. Yote haya ni kwa sababu ya maadili. Mtu anaamini kabisa kwamba mtoto wangu amerogwa, anatafuta mkata mapanga na kwenda na mkata anamuua mwenzake. Yote haya ni kwa sababu ya kutomjua Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni makosa mengine ambayo jeshi peke yake haiwezi kupambana nayo na kuyamaliza. Ni sisi tufike mahala tuseme basi. Ni sisi tufike mahala tujue Mungu yupo na kwamba kuna siku tutakwenda kuwajibika. Mkoa wa Iringa unaongoza kama alivyosema mdau kwa makosa mengi ya kubaka, makosa ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini ukiangalia kiini cha matatizo makubwa ni imani ya kishirikina. Mtu anaamini bila kwenda kwa sangoma hawezi kuwa tajiri. Haya mambo yalishapitwa na wakati, ni mambo ya ujima, hayatusaidii, ni lazima tubadilike. Hii nimeelekeza RPC na timu yako, nisingependa mkoa wa Iringa uendelee kuwa ni mkoa ambao unaongoza kwa makosa haya. Ndugu zangu, swala la ulinzi wa umma sio hiari. Narudia, swala la ulinzi wa umma sio hiari. Ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 nimelizungumzia ulinzi wa umma. Sisi ni wachache, walikuwa wananisomea takwimu hapa. Askari mmoja wa Iringa anatakiwa kulinda wana Iringa 1200. Askari mmoja 1200. Lakini kwa takwimu za kimataifa, askari mmoja sana sana anaweza kulinda watu 300 na nusu, 350 mpaka 400. Kwa hiyo changamoto ya askari, uchache wa askari inafahamika kote. Kwa hiyo lazima swala la ulinzi wa umma utekelezwe.